Hello, hamjambo. Natumai mko sawa. Karibuni tena katika Swahili Kingdom. Sawa sawa, na kama wewe ni mgeni, karibu katika Swahili Kingdom. Katika Swahili Kingdom tunatengeneza video ambazo zitakusaidia kujifunza na kuimarika katika Kiswahili. Sawa sawa? Sasa endelea kutazama hii video. Na kama haukuangalia video hii katika Kiingereza, na kushauri uende uiangalie katika Kiingereza ili ukirudi hapa utaelewa vitu kirahisi. Sawa sawa. Leo tunaongea kuhusu wakati uliopita. Wakati uliopita, past tense. Wakati uliopita. Tunatumia wakati uliopita kuongea kuhusu nini? Tunatumia wakati uliopita kuongea kuhusu vitu ambavyo vimepita au mambo ambayo yamepita na hayatarudi tena. Ukitaka kutengeneza sentensi katika wakati uliopita kwa Kiswahili, nitakupa hivyo vitu kwa Kiingereza. Ukitaka kutengeneza sentensi kwa Kiswahili katika wakati uliopita, unatumia infix, unatumia prefix, unaongeza infix, alafu unaweka suffix. Kivipi? Infix ambayo unatumia ni ya wakati uliopita. Wakati uliopita unatumia infix ambayo inaitwa li. Li infix ndiyo inayotumika katika wakati uliopita. Sasa kama vile ambavyo tuliongea katika wakati uliopo, si ndio? Kama vile tuliongea katika wakati uliopo, unaanza na ni, infix ni. Sawa sawa. Hizi ni personal pronoun au personal subject pronoun. Sawa sawa. Sasa unaanza na ni, unaongeza infix ya wakati, halafu baada ya hapo unaweka kitenzi. Kwa mfano, acha tutumie kitenzi kusoma. Utasema nilisoma. Nilisoma. Na tukitaka kusema mtu mwingine alisoma, tutasemaje? Kwa mfano nitasema wewe ulisoma. Ulisoma. Halafu katika Kiswahili si lazima utumie pronouns ndio mtu aelewe unaongea kuhusu nini. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana prefix yake ambayo ikiwekwa utajua anaongea kuhusu huyu mtu au anaongea kuhusu hiki kitu. Ndio maana katika Kiswahili tuna ngeli. Sawa sawa. Utajua mambo zaidi kuhusu ngeli tukiendelea. Kwa sasa soma hivi vitu vidogo vidogo ambavyo vitakusaidia. Na tukienda kwa negation, tunafanyaje katika Kiswahili? Negation tunafanya hivi. Kwa mfano, sentensi nilisoma itakuwa sikusoma. Sikusoma. Sasa negation tuko na prefix. Prefix ya kwanza itakuwa si. Si. Si ongeza ku ongeza soma. Sasa ukitazama vizuri katika negation, hiyo infix li imetoka ikawekwa ku. Nilisoma, sikusoma. Alisoma, hakusoma. Ulisoma, haukusoma. Li imetoka alafu wanatumia ku. Sawa sawa, wanatumia ku badala ya li. Sawa sawa. Natumai umeelewa hata kama ni kitu kidogo katika hii video. Na kama haujaelewa, nenda katika hiyo video ya Kiingereza, itakueleza zaidi, itakuambia zaidi. Sawa sawa. Na kama una swali lolote, tafadhali andika hapo chini kwenye comments. Usisahau kutupa like, share na rafiki yako, alafu usisahau kusubscribe ili uweze kuona video nyingi zaidi ambazo zinakuja katika Swahili Kingdom. Sawa sawa. Tuonane tena kwenye video nyingine au siku nyingine. Kwa heri.